Zangu wa Suitland, tunarudi tena baada ya kuwa tumemaliza kushona ile agbada, nikamwambia tutakuja kutengeneza ile kaftani ya ndani ili tukamilishe full agbada. Sasa leo tunayo kaftani yetu, tutatengeneza style moja, trick moja ambayo kila mmoja ata enjoy kuiona. Sasa hebu twende pamoja, click hapo, share kwa marafiki wajue kabisa kwamba leo tuko in deep. Sasa basi hapa kwanza tutaanza na kutengeneza mfuko, kustaili mfuko. Mfuko wetu kwanza una upana wa inchi 4.5, upana wa inchi 4.5, inchi 4.5. Urefu wetu ni inchi 5.5. Sawa, inchi 4.5 upana, urefu inchi 5.5. Sasa basi tutatengeneza kwanza kitambaa, tutatengeneza kwanza canvas yetu ngumu ya inchi 2 kasoro hivi kama hii, alafu kwa chini tutaiwekea round pote. Alafu sasa tumeshajua mfuko wetu una urefu wa inchi 5 na robo, inchi 5.5, let's say inchi 5.5. Sawa, inchi 5.5. Mfuko wetu una inchi 5.5 urefu. Sasa basi tutakata kwanza mfuko wetu wenye round ya inchi 5.5 hapa kwenye hii canvas. Naomba twende makini kidogo hapa ili tuelewane vizuri. Kwa hiyo tutakata kwanza mfuko ambao una urefu wa inchi 5.5. Sawa. Kwa hiyo tutanyosha kwanza kwa chini ili tupate engo iliyo sahihi. Alafu tukishamaliza mfuko wetu huu hapa inchi 5.5 ndio urefu wetu, inchi 5.5. Nimeambia upana inchi 4.5. Sawa, upana inchi 4.5. Kwa hiyo tutatumia rula yetu safi kabisa bila kipingamizi chochote. Huu ndio tunakata kwanza pattern ya mfuko wetu. Sasa tukishamaliza hapa, tunayo hii ambayo tulikuwa tumeshaikata mwanzo. Kumbuka itakaa hapa kati. Kwa hiyo kama itakaa hapa kati, kwa hiyo tunatafuta round pia ambayo inafanana na hii round ya huku nje. Kwa hiyo kwa hapa tutatengeneza round hii. Tukishatengeneza round kama hii, tutaikata. Alafu tukishatengeneza hii round, tutaweka katikati, tutaiweka katikati. Alafu tukishaiweka katikati, tutatengeneza the same round upande wa pili kama ilivyo, ili tuwe na round ambazo zinafanana, kwa sababu engo za huku na huku ziwe zinafanana, isije kuwa engo ya huku imelala sana alafu ya huku iko kawaida, au ya huku haiko kawaida, ya huku imelala sana. Kwa hiyo zote lazima zilingane. Sawa. Kwa hiyo tukishapata kitu kama hiki ambacho kiko na round pande zote, najitahidi kusawazisha mambo. Kisha sawazisha mambo pia lazima uhakikishe, je, haya mambo niliyosawazisha hapa yanalingana pote? Unagundua kabisa kwamba wakati unasawazisha kuna something ilizidi hapo. Kwa hiyo kama kuna something ilizidi hapo, you need to remove it. Kwa hiyo unaashua kabisa kwamba something is removed. So after removing it, aha, sasa unapata kitu kama hiki ambacho kimenyoka.
Sasa basi, ukipata kitu kama hiki ambacho kimenyoka, unachukua ile kitu yako hii pattern ya juu pia uliyoipata. Kwa hiyo unaiweka hapa kati, unahakikisha kabisa kwamba ni kati. Sasa kama ukihakikisha ni kati, lazima uhakikishe huku umebakiza inchi moja kasoro na huku pia hivyo hivyo. Kwa hiyo unachokipata huku na huku hakikisha ni hicho hicho. Kama unaona unashindwa kusoma, unaweka alama ya kalamu hapa. Ukiweka alama ya kalamu hapa, kuona huku pia inatakiwa upate hicho hicho, umeona? Kwa hiyo ukipata hicho hicho, unachokuja kukifanya unachora hapa. Unachora hapa. Kama unashindwa kupata hizi canvas ngumu, unaweza kutumia hata stiff ukazidabo, au ile canvas ya kawaida stiff ukaidabo mara mbili, vyovyote vile, imradi tu twende sawa. Unaweza kusema wewe uko mbali huwezi kutumia hii kitu, kwa hiyo mimi nakuwekea kabisa hapa unyama kama huu ili uweze kufuatisha. Umeona? Kwa ukishamaliza kutengeneza kitu kama hiki, umekiona kitu kama hiki. Kwa hiyo unachokifanya wewe unakatoa haka katikati. Are we together? Unakitoa hichi cha katikati. Kumbuka hapa tunatengeneza mfuko wa kaftani yetu. Tunatengeneza mfuko wa kaftani yetu ambao ni very classic. Umeona? Sasa ukishamaliza hapa, kumbuka hii itakaa katikati, hii tuliyoitoa hapa. Hii pia tunakuwa hatuna matumizi nayo kwa sababu ilikuwa inatupa direction, ndio maana nianza kuitengeneza mwanzo ili isitupoteze. Kwa hiyo tunachokifanya hapa, tunatoa pia kumbuka hapa tutabakiza kirobo ambacho kitakuwa kinaonekana. Kwa hiyo tutatoa kirobo hapa na hapa kirobo. Utaona namna kitu gani inamaanisha. Na hapa kirobo na huko kirobo. Kwa hiyo kishatoa kirobo hapa, tutapiga mstari wetu hapa. Maana kirobo kama kinakuwa kikubwa sana, unaweza kutoa nyuzi moja tunaitaga kile. Kwa hiyo hapa tutatoa hiki kirobo upande mmoja, tutaitoa hivi. Halafu the same pia na huku. Ukishamaliza hapo, tutalinganisha hapa ili tupate ile round ya hapo ndani. Kuna something like kuna kitu hapa hakijakaa sawa, kiko kama kopa, kwa hiyo unakitoa. Unakitoa vizuri kabisa. Unatoa ule ukopa ukopa. Kwa hiyo kinachokuja hapa ni hichi hapa. You can see, eh? Umeona hapa? Umeona hapa, you can see kitu nilichokuwa nakimaanisha. Kwa hiyo tukishamaliza hapa, watumishi wa Mungu na ndugu zetu wa Suitland Channel, tunachokifanya hizi tutazitumia kwa baadaye. Halafu sasa tukishamaliza hapo tutaweka pembeni. Kumbuka kaftani yetu ni dark blue. Kwa Kwa hiyo tunajaribu kuidecorate na hii maroon. Kwa hiyo tunayo maroon hii ambayo iko katika mshazari, tunaikata inchi 2.5. Tunaikata inchi 2.5, tunaikata inchi 2.5 kwa urefu na utaka 18 au 20, up to you, kwa sababu ikibaki tunaweza tukaikata. Kwa hiyo tunaweza kuitengeneza kama looks, tutaona. Alafu pia tunayo binding ya shingoni. Binding ya shingoni, binding ya shingoni, tutaangalia, tutakata katika mshazari pia. Yes, kwa hiyo katika mshazari wetu, naposema nakata katika mshazari ni ivutike. Umeona hivi inavutika. Hivi inavutika, lakini tukifanya hivi, hivi haivutiki, eh? Unaweza kaona tukifanya hivi haivutiki au hivi haivutiki. Lakini hivi unaona kabisa inavutika kitambaa chetu. Kwa hiyo kama kitavutika tutapiga na yenyewe inchi 2.5. Inchi 2.5, inchi 2.5. Kwa hiyo kutoka hapa hadi hapa inchi 2.5. Hapa pia inchi 2.5. Hapa inchi 2.5 tutapiga mstari ili tuhakikishe inchi 2.5 iko katika engo zote na sehemu zote. Kwa hiyo hapa tutapiga inchi 2.5, inchi 2.5, inchi 2.5. Inchi 2.5. Hii nayo tutaitumia kwa matumizi yetu. Tukishamaliza hapo, ndugu zangu, tutakata ile placket yetu. Placket yetu ya hapa kwenye shingo. Placket yetu tunaangalia pale kwenye shirt tulikata kiasi gani kwenye placket yetu pale hapa. Kwa hiyo tunakuja kupima. Kwa hiyo tukija kupima tutakuja kugundua kabisa hii placket yetu ya hapa ina urefu wa inchi 13. Kwa hiyo tunazidisha, tunaweka 14.5. Sawa, 14.5 au 15 kabisa. Kwa hiyo placket yetu inakuwa na urefu wa 15 hapa upo. Kwa hiyo kama upo, ninachokifanya ni kitu simple sana hapa. Placket yetu itakuwa na upana wa inchi 1.5. Actually hii rula ina upana wa inchi 1.5 ukiipima vizuri kabisa. Umeona? Kwa hiyo mimi cha kufanya nitapimia tu hii rula bila shida yoyote kabisa. Kwa hiyo unakuja unakikata kipraketi chako. Unakikata kipraketi chako kama hivyo. Kishamaliza, hii ni bracket. Kwa hiyo kwa chini huku tutaiweka kama V fulani. Namna hiyo. Kwa hiyo itakuwa katika hivi. Naona kama V imeenda sana, kwa hiyo itakiwa kuwa V ambayo iko sharp. Inatakiwa V fulani hivi ambayo iko very very good. Na yenyewe tunaiweka hapo. Tukishamaliza hapo sasa tutakuja kuandaa zile kafu zetu. Kafu zetu, kumbuka mimi napendelea sana kafu ambazo ni round, ni double cuff lakini round.
Sawa, lakini pia hizi pia tunaziandalia hapa hapa kwenye hii canvas. Kwa hiyo unatakiwa kuwa makini sana kwenye maandalizi haya. Kwa hiyo kafu zetu, kumbuka tuliacha wakati tunakata mkono tuliacha inchi 2.5. Sasa inchi 2.5 kwa sababu hii ni double cuff afu iko round, kwa hiyo tutakata inchi 5. Sawa? Inchi 5. Huyu mtu wetu ana upana wa inchi 10. 10. Kwa hiyo huyu mtu ana inchi 10 kasoro upana wa hiyo kafu. Kwa hiyo inchi 10 kasoro. Kwa huku chini utaweka inchi 10 kasoro hiyo, lakini kwa huku juu utaweka inchi 10. Kwa hiyo hii itakuwa ni inchi 5. Sawa, inchi 5. Hii ni kwa ajili ya kafu moja. Kwa hiyo inchi 5 hii itaenda hivi, itazidi kidogo namna hii. Umeona? Kwa hiyo inchi 10 kasoro utaianzia hapa mpaka hapa, lakini pia huku tutaweka inchi 10. Sawa. Kwa hiyo tutaikata hivi. Tukishaikata hivi, tutaikata na hivi. Kwa hiyo tukishamaliza hapo tutaweka katikati, si ndio? Tukishaweka katikati, lazima tujue huku na huku panalingana au hapalingani. Sawa? Tunakuja kuona kabisa huku na huku panalingana. Sawa, baada ya kuwa tumeweka katikati, tunakuja kuona huku na huku panalingana kabisa bila shida. Na wewe unaweza ukawa shahidi. Kwa tukishamaliza, kwa sababu mimi napenda ile round, hapa tutaraundisha kidogo. Umeona? Tutaraundisha kidogo kidogo. Kwa hiyo hii itakuwa iko hivi. Umeona? Umeona ndugu yangu eh? Tutaraundisha namna hiyo. Kwa hiyo unaweza ka witness hivyo. Tukishamaliza hapo sasa tutakata mwenzie kwa sababu tuko nao wawili eh? Kumbuka hizi tumekata sana hizi kafu za design hii. Kwa hiyo sasa nafikiria unaweza kurudi nyuma kwenye ukaangalia, lakini pia hapa naonyesha tu kiundani zaidi. Kwa hiyo unaweza ukastiki hapa around ukaenjoy maunyama. Kwa hiyo tunahakikisha, je, vinalingana hivi vitu? Na kama vilingani tunafanyaje? Kama vilingani lazima Tutoe kile ambacho kinasababisha visilingane, si ndio? Hey. Kwa hiyo after there and there and there and this, you are to this and this and this. Haya sasa, tukishamaliza hapo, kinachofuata tutawasha pasi yetu vizuri kabisa.